Wanaouza fedha za kigeni mjini hapa wanapiga sana hawa. Ni hivyo peleka jeshi. Peleka jeshi. Mnanifahamu? Na sisi wapinzani alitushughulikia kweli. Alitushughulikia kweli. Na mimi si nashangaa mnacheka nini? Kama unafikiria hizo risasi kwenye hiyo gari ni kitu cha kuchekea, cheka. Huo mlango huo wa mbele huo nilipokuwa nimekaa, ukienda kuhesabu sasa hivi kuna matundu 20 ya risasi. Mlango wa pili una matundu 7. Zote zilielekezwa kwangu na 16 zilinipata. Sasa kama kushughulikiwa namna hiyo ni kichekesho, chekeni. Na mimi nilikuwa na bahati, bado niko hapa tunazungumza. Wangapi waliokufa? Wangapi waliokufa Rufiji? Waliokufa Mkuranga? Waliokufa Kibiti? Waliokufa Kilwa? Wangapi waliotekwa nyara humu kimya kimya Temeke hii? Wangapi waliochukuliwa misikitini wakisali wapotezwa? Wangapi walionyang'anywa mali? Wafanyabiashara wangapi walioumizwa? Na yote hiyo ilikuwa ili akisema kusiwe na mtu wa kumkanusha. Ili akisema nenda kajenge uwanja wa ndege nyumbani kwetu, akajengewe uwanja wa ndege nyumbani kwao, ili akitaka kwenda kula Krismasi na mama yake na ndugu zake aende kwa ndege na sio kwa haya maviete. Maviete nayo huwa yanachosha. Mnaelewa? Yaani utembee na liviete kuanzia Dar es Salaam mpaka Chato, wakati unaweza ukajengewa uwanja wa ndege. Shida iko wapi? Ukienda Chato leo ni kama site ya ujenzi iliyoachwa. Kuna majenzi makubwa ajabu, alafu yote yametelekezwa kwa sababu sasa tumehamia Kizimkazi, au sio? Tumehamia, nani anataka kutaja Chato? Tumehamia Kizimkazi. Kwa Magufuli alitaka kuturudisha kwenye chama kimoja na uchumi unaodhibitiwa na rais, sio na serikali, unaodhibitiwa na rais. Nyerere hakuwa anadhibiti uchumi wa nchi hii, ilikuwa serikali yake. Magufuli alitaka kudhibiti yeye mwenyewe. Ndio maana akizungumzia hela anasema ni za kwake, na ndio maana aliweza kufanya aliyoyafanya nyumbani kwao Chato. Na huo ni ufisadi vile vile, na huo ni matumizi mabaya ya madaraka vile vile, ambayo tuliyawekea msimamo hapa tarehe 15 Septemba ya mwaka 2017, 2007, miaka 17 iliyopita. Sasa Magufuli hakuchukua muda mrefu sana kama mnavyofahamu, lakini hiyo miaka yake sita, hiyo miaka 6 ya Magufuli inaendelea kututesa mpaka sasa hivi, kama nitakavyo waelezeni hapa muda mfupi ujao. Sasa Magufuli alipokufa akaingia mama huyu ambaye ana wasiwasi kwamba hakuna Mtanzania anayemfahamu, na kwa sababu hatumfahamu inabidi aweke picha.